Yule.
Washikaji nashangaa, washikaji nashangaa.
Kapunda kamkaje mwanetu yule.
Nikienda huku washikaji wapo, nikienda huku washikaji wapo.
Yule mgani yule?
Nipo na mke wangu juzi tu.
Yule mchaote yule.
Baada ya kumtafuta mwanadada ambaye alihusika kusambaratisha mahusiano kati ya mwanamke ambaye alikuwa anaishi naye Hassani pamoja na Hassani, anamzungumzia Latifa. Baada ya kumtafuta kwa muda mrefu, leo tumepata bahati pia kufahamu na kuelekezwa sehemu ambayo anaishi Latifa. Na lengo la sisi kufika huku, najua kuna mengi sana ambayo tunaweza tukayapata kwa Latifa, kwa sababu ni mtu ambaye inasemekana alikuwa naye kwenye mahusiano. Na nikukumbushe kwamba Hassani ni kijana ambaye mpaka sasa hivi yuko na changamoto ya kuvutia wanaume wenzake, lakini pia amekuwa na changamoto ya kugandwa ama ya kufatwa fatwa na wanaume wenzake. Kwa hiyo ni jambo ambalo limekuwa likimletea shida yeye binafsi, lakini pia hata ndugu zake limekuwa ni jambo ambalo limeendelea kuwatatiza. Nijaribu pia kuzungumza na dada yake, nadhani wengi tumepata kutazama kile ambacho alikizungumza dada yake, na mwisho wa siku mimi nikawa na hamu sana kufika sehemu ambayo anapatikana Latifa, na final leo tumefika, na imetugharimu kama dakika 40 kutokea makao makuu ya King Po TV mpaka hapa, na nadhani ni hapa ambapo tumeelekezwa kwa sababu nyumba ni hii. Hodi. Hodi. Nadhani nyumba ni hii, mtazamaji wa King Po TV, kwa maelekezo ambayo tumepata nyumba ni hii. Sasa sijajua chumba hapa ni kipi, lakini ngoja tubishe hodi. Hodi. Hodi.
Karibu.
Asante. Mambo?
Poa, kwema.
Kwema, mzima?
Mzima.
Samani, kuna mdada tunamuulizia hapa, anaitwa Latifa.
Latifa. Sijui, labda angalieni chumba cha jirani.
Kwa nini umeguna?
Hapana. Nendeni tu chumba cha jirani.
Lakini anaishi humu. Lakini anaishi humu.
Itakuwa gongeni kule.
Chumba kipi?
Angalieni chumba hicho huko mbele.
Kuna vyumba vingi dada yangu hapa.
Uliza hata kingine chochote.
Hodi. Latifa. Sio wageni wako bwana, tupo hapa na kusikilizia hapa nje. Na mtazamaji wa King Po TV, bahati nzuri tumesikia sauti ya mwanadada akiitika, kwa hiyo imani yangu kwamba yupo hapa. Kwa hiyo nadhani tutaenda kufahamu mengi sana. So cha msingi, kama bado hujasubscribe, make sure kwamba ushasubscribe, lakini gusa alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kuendelea kufurahia ama pia kutazama kile ambacho tutakuwa tunakurushia kupitia King Po TV, familia ya kifalme, si ndio? Latifa, mambo? Mzima?
Zima za kwako.
Nzuri. Ndo Latifa?
Nani amekwambia jina langu?
Kuna dada ambaye ametuelekeza kwako. Tulikuwa tuna shida sana naye.
Ni nani? Shida ya nini?
Tulikuwa tunaomba tuzungumze naye.
Kuhusu nini?
Kuna jambo ambalo limetokea, kwa hiyo tukaamua kwamba tukija kwako tutapata usaidizi mzuri kabisa na tutakaa sawa.
Jambo gani?
Ni kuhusu Hassani. Hassani unamfahamu?
Hapana, simfahamu.
Mfahamu Hassani?
Eh.
Bado mambo unamfahamu. Basi tunaomba tuzungumze huku nje kidogo.
Ah, sawa.
Okay, sawa. Mtazamaji wa King Po TV, final tumempata Latifa, lakini kama ulivyomsikiliza kwamba anasema mfahamu Hassani, sijajua kuna nini ambacho kinaendelea, lakini tuendelee kukaa mpaka pale mwisho ili tuweze kufahamu vingi sana kutokea kwa mwanadada huyu kuhusiana na sakata ama changamoto ambazo zimekuwa zikimkabili kijana Hassani. Jambo zuri ni kwamba tumepata nafasi ya kukaa na Latifa, na ni makubaliano ambayo tumekubaliana tuzungumze. Tunashukuru Mwenyezi Mungu amekubali kuzungumza na sisi.
Kwa upande wako Latifa, kuna mengi sana ambayo sisi tunatamani kufahamu kutoka kwako.
Kwanza nyinyi ni wakina nani? Naona mna kamera, mna nini? Sijawaelewa bado. Naomba mnifahamishe.
Sisi ni waandishi wa habari na ni waandishi wa habari kutokea kwenye chombo cha uandishi wa habari cha Kimpo TV. Ni sehemu ambayo tunafanyia kazi, na kuna jambo kubwa na zito ambalo likatufanya tukutafute wewe, na bahati nzuri tumekupata.
Kama jambo gani? Kwa sababu kama huyo Hasani mmeniuliza, nimemwambia simfahamu. Kwa hiyo sasa sijajua ni kipi kingine ambacho mnahitaji.
Kwa maelekezo ambayo tumepata, tumeambiwa kwamba wewe na Hasani ni watu ambao mmekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu.
Hapana, Hasani sijai kuwa naye katika mahusiano. Ila watu tu ndio huwa wanahisi hivyo, lakini mimi hajai kuwa mtu wangu.
Na je, vipi kuhusiana na rafiki yako? Maana tulisikia pia wewe ilikuwa ni sababu ya mke wa Hasani kuondoka. Kuna ukweli kwenye hilo?
Hapana. Atakuwa ameondoka tu kwa mambo yake, lakini mimi sina mahusiano yoyote na mume wake.
Mpaka sasa hivi wewe na Hasani mahusiano yenu yamevunjika ama bado mpo kwenye mahusiano?
Mahusiano gani? Wakati nishakwambia sina mahusiano naye. Kwa nini unanilazimisha? Kwa hiyo nataka nikubali kitu ambacho sijafanya. Sipo naye.
Ama mmeachana kwa sasa
Sio tumeachana, sijawahi kuwa naye.
hivi? Mke wa Hasani alikuwa analalamika kwamba wewe ulikuwa unafahamu fika kwamba Hasani ni mtu wake, lakini mbali na hayo pia ukadiriki kuwa naye kwenye mahusiano. Ushawahi kuzungumza na rafiki yako?
Rafiki yangu alishawahi kunifuata akadai kwamba mimi natoka naye mtu wake, lakini sio kweli. Sijawahi kutoka naye. Sema watu tu yani huwa wanapenda kunihisi kwamba natoka na wanaume zao, lakini hapana, sijawahi kutoka na mwanaume wa mtu.
Kwa nini watu wanakuwa wanakusingizia kwamba wanatoka na Hasani? Je, ni ukaribu ambao upo nao wewe na Hasani ama ni aje?
Yule alikuwa kama shemeji yangu, nilikuwa nampenda kama shemeji yangu, kwa hiyo tukawa ubesti umezidi hivyo. Kwa hiyo nilivyoona watu wanahisi hivyo, ikabidi nipite kushoto nikaachana naye. Sikutaka tena ukaribu na yeye.
Na nataka nifahamu pia kwenye majirani zako ambao ulikuwa unaishi nao, washawahi kufuata siku moja kukwambia kwamba tunahisi kuna kitu ambacho kinaendelea cha kitofauti kati yako wewe pamoja na Hasani?
Yeah, walishawahi kunifuata na niliwakatalia kwamba sitoki naye.
Kiukweli mpaka sasa hivi wengi wanafahamu kwamba wewe una mahusiano na Hasani. Kwa hao ambao wanafahamu, una lipi la kuambia?
Kwa hiyo unataka nikubali? Sawa. Kama unataka nikubali, maana unalazimisha nikubali, lakini nilishakatalia kwamba sitoki naye, naomba unielewe hivyo.
Sababu gani ambayo ilikufanya uachane na Hasani?
Yaani hata nashindwa kuongea, sijui niongee nini, labda huwezi kunielewa. Yaani issue iko hivi. Hasani, labda tu nikupe ukweli. Hasani nilikuwa natoka naye, lakini ilifikia wakati kwamba tulishindwana. Ni sikutembea naye kwamba nimetoka naye muda mrefu, kama wiki 3 tu hivi. Tukazinguana, basi yeye akapita 50 zake na mimi nikapita na 50 zangu. Hivi.
Ni nini ambacho sasa kikapelekea wewe na Hasani mkazinguana kama hivyo?
Kuna tabia zake tu sikuzipenda. Ana tabia fulani ambazo sijazikubali. Kwa hiyo mimi nikaamua kumwacha.
Zipi hizo?
Kwa sababu muda mwingi kwanza baadaye alikuwa kama yuko busy sana, umeona.